Kalinga. Na mimi ni mgombea wa ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbozi. Lengo la mimi au kwa nini nimeamua kutia nia, unajua sisi ni vijana tunapambana sana, na mwisho wa siku pia tuna changamoto nyingi sana ambazo tunaamini kwamba sisi kama vijana tuna uwezo wa kuzitatua kutokana pia na jinsi ambavyo tunaweza kupambana, kwa sababu tushawapa nafasi sana wazee. Kuna watu washaniuliza maswali kwamba wewe ni mtoto mdogo sana, kwa nini usianze na udiwani? Lakini sasa tumewapa watu wazima sana nafasi, lakini wameshindwa kututekelezea yale ambayo sisi tulikuwa tunataka kuyatekeleza. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa kwanza ni kwenda kuikomboa jimbo langu la Mbozi na wilaya yangu ya Mbozi na kuifanya pia kuwa Mbozi ni wilaya yenye maendeleo, lakini pia mkoa mzima wa Songwe kwa ujumla. Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi, lakini moja kati ya changamoto ambayo nataka kufa na kupona, yaani kunapokucha kadri ambavyo itawezekana nikapambanie ni barabara ya Mlowo mpaka Kamsamba. Hii ni barabara ambayo kabla tujapata uhuru mpaka tumepata uhuru ni kilio chetu sisi wanambozi, yaani ni kilio kikubwa sana kwetu sisi wanambozi, na tunafahamu kabisa kwamba hii barabara kutoka Mlowo mpaka Kamsamba ni barabara ambayo inapitisha mazao mengi sana, hususan zao la mpunga, na ni barabara ambayo pia inakutanisha watu wengi sana, kwa sababu pia imekuwa ni center, watu wa Mpanda, watu wa Sumbawanga, watu wa mkoa mzima wa Songwe pia wana uwezo wa kuitumia hii barabara. Kwa hiyo itakapokamilika hii barabara, moja kati ya kitu ambacho pia itaweza kutusaidia sisi wanambozi ni kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo kufa na kupona, changamoto mojawapo ambayo naenda kwanza kupambana nayo ni pamoja na hii barabara. Lakini jambo la pili, jambo lingine ni maji. Maji imekuwa pia ni changamoto sana kwenye baadhi ya maeneo, na hili ni moja kati ya jambo ambalo pia naliwaza sana na ni moja kati ya jambo ambalo linaniumiza sana. Akina mama wanapata tabu sana kwenye swala zima la maji. Maji imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana pia kwa wilaya yetu ya Mbozi, hususan pia baadhi ya maeneo. Wangu unaniruhusu mimi kama kijana kukutana pia na vijana wenzangu. Licha ya kwamba nagombea sasa hivi, lakini mimi vijana wenzangu nimekutana nao sana, nimezungumza nao sana. Kwa hiyo changamoto zinazotukuta sisi vijana ni changamoto nyingi sana. Na niseme tu, vijana sisi tumekuwa tunasahaulika sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinatuumiza sasa sisi vijana ni kusahaulika kwenye baadhi ya fursa mbalimbali. Na kama ambavyo unaelewa, hata wabunge waliopita, wabunge waliopo, wao wamekuwa wakipambana sana na akina mama, wakipambana sana pia kidogo na wazee, kwa maana wanaamini kwamba wao ndio ambao wana matatizo mengi sana. Sisi vijana, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu ametujalia tuna nguvu ya kupambana, mara nyingi sana tumekuwa sio watu wa kuzungumza zungumza sana, lakini sisi tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nitakifanya mimi sasa hivi na ambacho tayari nimeshaanza kufanya, kwanza nakutana na vijana wenzangu mara kwa mara. Kila kunapoitwa leo, mimi nakutana na vijana wenzangu. Natembea maeneo mengi sana, nakutana na vijana wenzangu. Vijana wenzangu wana changamoto nyingi sana. Moja kati ya changamoto ambayo vijana tunakutana nayo sisi ni ukosefu wa ajira. Ajira ni moja kati ya kitu ambacho pia kinatukosti sisi vijana tulio wengi sana. Sasa kuna mpango mkakati ambao nimeuandaa ili pia tuweze kukomesha kabisa hili swala la ajira. Na ninapozungumzia ajira, sio tu kwa vijana waliosoma ndio ambao wana ukosefu wa ajira. Hata vijana ambao hawakubahatika kwenda shuleni na wao wengi wao pia wapo nyumbani. Sasa kuna mpango mkakati ambao nakuja nao endapo pia nikapata ridhaa ya mimi kuweza kuwawakilisha pale bungeni kwa ajili pia ya kuweza kukomesha kabisa hili tatizo la ajira kwa vijana.
Unaweza ukatudokeza kidogo mpango mkakati wako ni upi?
Kwanza kabisa, mpango mkakati wangu wa kwanza kabisa mimi pamoja na vijana wenzangu ni kuandaa viwanda vidogo vidogo, ikiwemo pia viwanda vya ufyatuaji wa matofali. Uzuri sisi ardhi yetu ya Songwe na ardhi yetu na mkoa wetu wa Songwe na wilaya yetu ya Mbozi pia tuna ardhi ambayo ina rutuba kubwa sana. Na uzuri ni kwamba pia kwa upande wa napozungumzia kiwanda labda cha uzalishaji wa tofali, tofali zetu pia ni tofali ambazo zinapendwa sana. Majirani zetu wa hapa Mbeya wakija wakitumia tofali za huku kwetu, hata lipu tu hawapigi kwa sababu pia ya uzuri wa tofali zetu. Alafu uzuri ni kwamba uzalishaji mali unatumia nguvu kazi yetu sisi. Sasa nitakachokifanya mimi ni kuongeza pia rasilimali ambazo pia zitaweza kuwasaidia vijana katika kufanya hii kazi, ili kila mmoja ama kila kijana ambaye tayari yupo mtaani ana ardhi yake na ardhi ambazo pia bado zipo, ili pia kuweza kumrahisishia kufanya hii kazi. Cha kwanza kabisa ni hicho. Sitaki kuongelea mengine mengi, lakini cha kwanza ni hicho ambacho ndio nitadili nacho. Hata kama sitabahatika kuchaguliwa na chama changu cha ACT kwenda kuwakilisha katika swala zima pia la kugombea ubunge wa jimbo la Mbozi, mimi nahesabu kwamba mimi ni mshindi.
Na nitamsapoti yule ambaye atakuwa amechaguliwa na yule ambaye atakuwa amechaguliwa kwenda kuwakilisha chama changu ili kuhakikisha kwamba chama changu kinasimama, kwani naamini katika yale mawazo yangu ambayo nitakuwa nayatumia yataweza kumjenga pia na yule ambaye atakuwa amesimama mbele yangu. Lakini wanasema siku zote fisi hasusiwi bucha. Kwa hiyo kama fisi hasusiwi bucha, haijalishi kama nitakuwa nimepitishwa ama sitakuwa sijapitishwa, lakini cha kwanza mimi ni mshindi. Kwa hiyo siwezi kususia eti kwa sababu sijapitishwa na chama changu kwa ajili ya kwenda kuwakilisha kwenye swala zima la ugombea wa Mbozi.